Basi nataka tukae tupate kwaya ya watu wazima.
Nimemwona Mwokozi, nimemwona Bwana, nimemwona Inua, nimemwona Yesu, nimemwona Mwokozi, nimemwona Bwana, nimemwona akitenda, nimemwona Baba, nimemwona Mwokozi, nimemwona Bwana, nimemwona Masia, nimemwona Yesu, nimemwona Mwokozi, nimemwona Bwana, nimemwona Masia, nimemwona Yesu, nimemwona Mwokozi, nimemwona Bwana.
Amen. Haleluya. Atubariki mtumishi wako anapoanza kufundisha, umpatie neema. Kwa Yesu Mkombozi nimeomba.
Bwana Yesu na apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Wacha tusalamiane hewani. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kuniwezesha nimesimama mahali hapa kwa uweza wake. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Naenda angalia katika mada yetu ya semina yetu kuanzia Thursday ilikuwa ni Esther 4 Mstari wa 3 hadi 4. Bwana apewe sifa. Inatuambia hivi, Esther, mbio ilitokea katika nyumba ya mfalme, katangazwa kwamba Wayahudi wote watauliwa. Bwana apewe sifa. Wakasengenea Esther kwamba hiyo imetokeza. Bwana Yesu na apewe sifa. Esther alichukua hatua ya kufunga na kuomba. Bwana apewe sifa. Alichukua hatua akaomba na kufunga. Ilibidi hiyo kifo ilirudia Haman. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Wayahudi wakapata kupona kupitia maombi ya kuomba na kufunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mshiriki, mtumishi, mtu wa Mungu, popote uko, ukikutana na mlima wa maisha, chukua hatua ya maombi na kufunga. Bwana apewe sifa. Hakika jambo lako litatatuliwa. Bwana Yesu na apewe sifa. Tuende kuangalia katika kitabu cha Mithali 3. Mithali 3 tutaanza kusoma mstari wetu wa 5 na tufike mstari wa 10.
Basi sikiliza maandiko ya Bwana, Mithali 3, tunaanza mstari mdogo 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Bwana apewe sifa. Andiko linatuambia tumtegemee Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa shida zetu zote wacha tumtegemee Mungu. Tusitegemee akili zetu zote, akili zetu binafsi. Bwana apewe sifa. Akili zangu mimi na wewe hazitatupeleka mahali, bali tuchukue hatua kumtegemea Mungu katika hali yetu yote. Bwana Yesu na apewe sifa. Mstari unaofuata.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye ataonyesha mapito yako.
Bwana apewe sifa. Neno linazidi kutuambia katika njia zetu zote tumkiri yeye. Bwana apewe sifa. Inabidi tumtumainie yeye katika maisha yetu, katika njia zetu, katika hoja zetu tunayotaka kufikiria maneno, wacha tuulize Mungu kwanza atupe njia. Bwana apewe sifa. Manake yeye hatatupea njia yenye itatupeleka kwenye aibu. Bwana apewe sifa. Atatupatia njia yenye itatupeleka pale tutaheshimika. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Tumtegemee Mungu, yeye ndiyo chanzo, yeye ndiyo mwisho. Bwana apewe sifa. Atatuelekeza mpaka mwisho wako na atatuonyesha mahali pako pa utukufu penye utakaa. Bwana apewe sifa. Tupate mstari unaofuata.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Bwana apewe sifa. Heshima yako mwenyewe itatupeleka kwenye maovu. Bwana apewe sifa. Bali mche Mungu. Mche Mungu na upate heshima itokao juu, itakao kuelekeza mahali unatakikana. Bwana apewe sifa. Manake heshima inayotoka juu ni hekima yenye hali ya juu, haitakupotosha kamwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tumtarajie Mungu katika hali zetu zote. Wacha tumtegemee Mungu katika wazo zetu zote. Tumwazie yeye na yeye atatuelekeza. Bwana apewe sifa. Mstari mwingine.
8, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Bwana Yesu na apewe sifa. Neno litakwambia vizuri, utakuwa umejipaka mafuta mazuri. Itakuwa mafuta mifupani mwako, itakuwa mafuta mwilini mwako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hili neno tusiliache, tulichukue, hasa wenye tulianza nalo siku hiyo iliyo ya Alhamisi. Bwana apewe sifa. Tuendelee kabisa, tusilegee, tukaze mwendo.
Tupate chenye tulitafuta. Bwana apewe sifa. Ulitoka nyumbani na fikira zako tofauti tofauti, ukaingia hapa. Kwa hiyo hilo lengo lako, mtumainie Mungu aweze kukupa lile jawabu lako ulitoka nyumbani ukiwazia. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Na tutapata kubarikiwa, hatutalia, hasa mno wa mama. Wamama, mambo yote yanatufesi sisi. Ukiwa kwa boma, mambo yote ya boma inakuangalia wewe mama, na ukizichukua fikira zako kibinafsi hazitakuongoza. Bwana apewe sifa. Chukua hatua ya kumtumainia Mungu maishani mwako. Chukua hatua ya kumlilia Mungu kwa kila haja yako. Ukikaa nyumbani mwako, muwazie Mungu kwa yote magumu unayoyapitia. Weka Mungu mbele, atatuinua. Bwana apewe sifa. Yeye akikuinua, hakuna yule atakaye kushusha. Bwana apewe sifa.
9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Bwana apewe sifa. Anazidi kutuambia hata kama tunamuomba, tunamtegemea, wacha tumheshimu na chochote kile tunachopata mikononi mwetu kama mali ama malimbuko. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Tukirudisha shukurani ya malimbuko, Mungu atatuinua zaidi. Bwana apewe sifa. Manake atajua hata na wewe unamjua zaidi. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Tusimuonje Mungu, tusimuonje huyu Yesu. Wacha tuingie ndani na mifupa yote na mwili wote, na yeye atatuinua zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo malimbuko yetu na malimbuko yetu na vyote tulivyo navyo tunatakikana tumpatie Mungu siku ya leo. Bwana apewe sifa. Furaha ya leo kwetu sisi ni kumuonyesha Mungu tuko na furaha. Ile tulianza nayo inatakikana tumuonyeshe zaidi tuko na furaha. Bwana apewe sifa. Mstari wa mwisho.
10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Na Mungu abariki maandiko.
Bwana Yesu apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Inatuambia ndiposa tutajazwa zaidi. Mashinikizo yetu yatajazwa, ghala zetu zitajazwa, hatutapungukiwa. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Kuna mwenye anataka aite mpungufu hapa duniani ama mlemavu. Bwana apewe sifa. Furaha Yesu, haleluya. Si tuko wote wakamilifu? Wacha tuonyeshe Mungu tumekamilika katika neno na katika njia zetu. Bwana apewe sifa. Ni hayo tu, Mungu atubariki sisi wote.
Mama, leo unajua ni siku ya wamama. Na tulisema leo hata wazee wakuje, wazee ambao wamekuja jipigieni makofi. Maana nyumba haiwezi kuwa na mama peke yake. Inakuwa na mama na mzee. Sasa walipata yao, leo tutapata yetu kwa pamoja. Ingawa itakuwa sana ya wamama, lakini pia wewe utachukua mbali. Haleluya. Mimi napenda sana kuona watu wa furaha. Sipendi watu wa kukasirika, maana huwa wanaparara kama shetani. Nataka watu wa furaha. Haleluya. Hebu ambia mwenzako kama wewe ni mnafiki. Anasemaje? Shetani toka! Sema na toka! Chini toka! Najua wakati unakemea mtu ambaye ako nazo anakaa tu. Na tunataka kukemea kweli kweli. Sawa sawa. Na tupate kwaya kukaribia somo lingine.
Kutoka hapo tena tutaenda ku 25 25 20.
Methali 24.
24, 17,
Basi tunasoma kitabu ni Methali 24 mstari mdogo tunaanza 15.
17.
17. Usifurahie adui yako angukapo, wala moyo wako usiangalie ajikwapo.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Maandiko inasema usifurahie adui wako aangukapo. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na mawazo anapopata shida. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema adui wako muombee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usichukue akili zako ukasema vile ameumia, wacha aumie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui wako akiangukapo, we muombee, Mungu mwenyewe atamlipa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Bwana Yesu asifiwe.
Fundisha bila hii.
Semeni haleluya. Adui yako umuombee. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi akianguka, usifurahi anapopata shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mbinguni anaweza kusirika. Mungu mbinguni anaweza kukusirikia wewe na abadilishe hiyo mawazo kukua, aibadilike irudi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mungu asione yenye umefurahia ni mbaya akakugeuzia hiyo mabaya ikakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Adui wetu ni lazima tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Ili wabadilike wamtambue Mungu. Bwana asifiwe. Wakibadilika tutakuwa watu wazuri, tutakuwa na umoja, tutakuwa na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mwami itomiwe.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwasuhudu wabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Usisirike kwa sababu ya watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliyeumba yule mbaya aliumba na pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza ukiwasia mwenzako, unapoona yeye ni mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja atatubu na atafanya nini? Atatubu, atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Anapobadilika, unaona wewe ndio umebeba mzigo, naye yeye mzigo imemuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mwami itomuwe.
Kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itasimika.
Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie wewe mwenyewe penye uko. Wewe ni mtu wa aina gani? Wanasema taa ya mtu mbaya itazimika, haitawaka, hata boma lake liwezi kung'aa, kwa sababu mapepo yenye alikuwa anafanya ya uovu inaingia kwa watoto wake, inaingia kwa familia yake, inaharibu boma lake. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mwami itomuwe. Jiangalie, jiulize wewe ni mtu wa aina gani? Unapoingia katika hekalu la Bwana, unapotembea huko nje, unapoenda sokoni, Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika mawazo yako, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu mbaya, wewe unawazia watu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema taa yako itazimika. Ni taa inapozimika itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Itapoteza hata familia yako, watakuwa na mwito, watakuwa na baraka, wataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ulikuwa na mawazo mabaya, ulikuwa mtu wa wivu, mtu wa chuki, mtu wa fikira mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na taa yako ikazimika. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Taa ikizimika, wewe umepoteza hata na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu taa inatakikana iwake katika maisha yako, na iwake katika boma lako, na iwake katika watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapobadilika kuanzia sasa, taa yako ing'ae. Bwana Yesu asifiwe. Ubadilike, utaona boma imeanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaona boma za wachawi, watoto wao wameharibika kwa sababu alikuwa anaroga akifikiria anaroga ule mtu, mtoto wa mtu mzuri, kumbe yeye pia anajiroga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu taa yake inazimika, wanapata watoto wote waliharibika kwa boma, kwa sababu hakukuwa mtu wa kujua ya kwamba huyu ni mwenzangu, nimhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanangu,
Mche Bwana.
Muche Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muche Mungu. Wachana na ile mambo mabaya. Wachana na mawazo mabaya. Ukatubu ukatoke ndani. Fikira zenye uko nazo, mpango zenye uko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nakuwa na mpango ya mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupanga ufanye hata usharati. Bwana Yesu asifiwe. Ili unaharibu boma ya mtu na ile boma lako litaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. 25:20.
Mithali 25:20. Amwimbiaye nyimbo mtu mwenye moyo mzito ni kama yeye avuaye nguo wakati wa baridi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapoimba mwimbo na mtu wako na moyo mzito, uko kama mwenye unafua nguo wakati wa baridi haiwezi kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikuja hata kanisani, hata wakiomba, hata wakiimba, fikira zako ziko mbali kwa sababu wewe una moyo mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo tutubu, tutoke kwa mambo ya moyo mzito, tukae kanisani kama Wakristo, kama watu wenye wameokoka, watu wenye wako na akili, watu wenye wako na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Msikae kanisani mkiwa na moyo mzito. Tubu, wanasema utubu. Hata unapokuja hapa mbele kutoa sadaka, tubu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ile mawazo itoke ndani mwako, ndiyo sadaka yako ipokelewe, ndiyo baraka zako zifunguliwe, ndiyo milango zako zifunguliwe, ndiyo njia zako zinyoroke. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Ni kama siki juu ya makali. 21. Adui yako akiwa na njaa, mpe chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Adui yako akiwa na njaa, mpe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Usimnyime chakula. Pengine anafanya hiyo uadui na hana chochote. Anafanya hiyo adui na atakufa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mupe maji anywe. Bwana Yesu asifiwe. Usimuache na njaa, usimuone na adui yako. Akubadilika, ukimpea utabadilisha mawazo yake, atamtambua Mungu, atakuwa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utaona amewacha kwa mambo yake mabaya, amerudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unaenda wapi? Umewahi uliza unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi naenda Faith Believers. Bwana Yesu asifiwe. Hii mafunzo nimepata kanisani Faith Believers. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Tena akiwa na kiu, mpe maji ya kunywa.
Wanasema akiwa na kiu mpe maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamuona unasema siwezi kumpa maji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa mchawi wewe mpe maji akunywe. Hiyo maji na uiombee. Bwana asifiwe. Nyinyi hamjui ujanja. Unaomba, unakemea na unampatia hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa na mawazo mabaya, anakuja kwa boma yako, utaona roho yake imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mambo yake imebadilika, hawezi kupotea. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Mami isomwe. Usichukue adui yako ukamnyima maji. Unapompatia utaona ameanza kusonga karibu na wewe. Na wewe unamwambia mahali naendanga, nikipata hii ujumbe ni kanisa la Faith Believers Church. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hata yeye mwenyewe anaanza kuona, nilikuwa nafikiria na adui wangu lakini ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umebadilisha mtu ama hapana? Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Maana utatia makaa ya moto kichwani pake, na Bwana atakupa thawabu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema adui wako unapomweka karibu, umpende, umpee, akunywe, unamwekea makaa kwa kichwa, katika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ataona wewe umefanya mambo mazuri na yeye ubaya itamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Ataona ubaya wake, ataona mwenyewe atajihukumu tu, kumbe mimi nafanya mambo mabaya na huyu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na huyu ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu anaweza kunielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa na shida kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Utabadilisha kitu ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hata boma lake limeanza kusema mama fulani nipeleke kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatana na vile umeongea na yeye na umembariki. Bwana Yesu asifiwe.
Upepo wa kusi huleta mvua, vile vile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu.
Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Upepo wa kisuli ulete kisulisuli. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Bwana asifiwe.
Singiziaye huleta mambo mabaya. Unaposingizia rafiki yako, unaposingizia mama yako, unaposingizia mtoto wako, Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Unafikiria unaleta mambo mazuri, mtoto anakeuka anakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unasema huyu ni adui, ni kumbe ni rafiki, hata hajui mambo yenye unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tutubu, tutoke kwa mambo kama hiyo, mawazo mabaya tutoke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tusisingizie wenzetu. Unaponiona tauni unaanza kuniwekea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe, mapepo to. Ubadilike, ukuwe mtu mzuri. Usisingizie mwenzako, usichukue akili zako unaweka kwa nyumba ya mwenzako. Unatoa rafiki yako kwa nyumba, unatoa mwenzako katika boma lake. Bwana Yesu asifiwe. Umeweka vitina, umemtenganisha na mume yake, na Bwana abariki maandiko.
Unaona sijasema makofi wapige watu wenyewe wamefanya vizuri. Haleluya. Hiyo inatufunza ukifanya tu vizuri unapata tu marks. Lakini mtoto mwenye hafanyi vizuri lazima baba yake na mama yake waende kuongea na mwalimu ndio apewe marks. Lakini hivyo akienda kwa interview mahali apate kazi anaanguka. Si ndio? Bwana asifiwe. Tusimame kidogo. Vijana Yesu. Maji wazena muina. Na wazena wetu wazena Rwanda. Na baba wanje wazena muina. Bana wazena wetu wazena Rwanda.
Watumishi kadhaa. Sasa nataka kupeana yangu na nitaenda mpaka saa 11. Najua wewe utachoka. Kichoka unaenda tu. Kichoka mwenye anabaki mpaka nibaki hapa peke yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mgeni atusalamie kwanza, karibu. Salamia kwanza ndio niendelee.
Waliokalia mkutano na wote ambao wamewezeshwa kuingia na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina huwa nasahau majina. Kwa majina naitwa Pastor Edward Akalomba, nikiwa kiongozi wa vijana Kenya, kanisa la Cross Pentecostal Church, Cross Pentecostal Evangelism Church of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa maana hii kazi ya Mungu ni kusaidiana na kushikana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bishop kwa maana tumesaidiana kwa vitu mingi. Hii safari ya wokovu mpaka mshikane mikono, ndiposa mueneze injili, ndiposa msimamishe wale ambao wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru last year tumejuana, tukakaa tukafanya kazi ya Mungu. Hii mwaka nilikuwa na mkutano, watu walikuja kutoka Kenya mzima huko kwetu Ivakane. Nashukuru kwa maana alinitumia Pastor Fabian na mwenzake wakakuja huko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha ya kwamba tunajumuika pamoja kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Wacha tusikaze moyo, wacha tuendelee kukaza na kuenenda mbele na Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuna wakati tulikuwa huko, najua kuna mmoja ako hapa na deni, Sister Maggie. Watoto wananiambiaga tu walikuwa huko last year, ananiambiaga tu huyo Sister Maggie ako wapi? Sister Maggie ako wapi? Najua hata nikikutana na Yesu Yesu mjua, lakini na suspect ni huyu. Anasema huyu anajua ako na deni huko, anataka akuje awaone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana aliweka changamoto ndani ya watoto. Wameamka. Hizi dancing concert ziko huko zinaendelea. Na ukiwa pioneer uachilie watoto wako unawatembelea mara kwa mara. Wacha tuendelee kutembeleana mara kwa mara kwa hii kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri hatukuangi na mambo mengi, nataka nisome tu kwa mstari, sijui kama wataniruhusu.
Itabidi nikae tu usome alafu niendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mstari tukahimizwa, kwa maana sisi wahubiri hatukuangi na mambo mengi. Sisi kazi yetu ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania mlango wa 12 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba basi inueni mikono yenu inayolegea na kuimarisha magoti yenu yaliyo dhaifu. Endeleeni kutembea katika njia iliyonyooka ili kile kilicholemaa kisiumizwe mbali kiponywe. 14, jitahidini kuishi na amani na watu wote, ishini maisha ya utakatifu, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakayemuona Bwana bila maisha kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana, taendelea kuonana.
Amen. Sasa hatari imefika. Wangapi tulikuwa hapa nao jana? Ulibarikiwa? Umebadilika nyumbani ama bado ni ule ule? Haleluya. Umechemshia mzee maji? Umewacha kufura kwa nyumba? Sasa tunaanza hiyo. Tunataka tuendelee na mafundisho yetu na tunaenda na vile Roho wa Mungu atatuongoza, tuweze kujipimia. Kwa hivyo tunaanza na kitabu cha Ezekiel 13 mstari wa 17. Na wa kusoma utakuwa sharp sharp sana kwa sababu ni vitabu mingi na tena tunafundisha muda mrefu. Tunasoma hiyo tu 17 peke yake. 13, 17.
Basi tutasikiliza maandiko Yesu wa Bwana, Ezekiel 13 mstari mdogo 17 inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabiri kwa akili zako zao wenyewe, utabiri juu yao.
Unaona Biblia inatuambia kwamba pindi, haijasema watu. Pindi ni watu kama sisi. Bwana asifiwe. Kaza uso juu yao uongee nao. Kwa sababu shida kubwa, shida ambayo iko katika hii dunia inaletwa na watu wawili, mwanaume na mwanamke. Hawa watu wengine hawana shida, lakini mama na mzee ndio wanaleta mazuri ama mabaya. Bwana asifiwe. Ukiona kama boma liko na shida, mama ndio mbaya ama mzee ndio mbaya. Kwa hivyo hawa watu wawili ndio tunafaa kujua kama wewe ni binti ama wewe ni mama, unataka kukaziwa uso na kuambiwa waje unabii wa uongo. Maana huwa mnatabiria wazee wenu, mnawatabiria mambo ambayo hakuna. Unamwangalia tu unaanza kumtabiri. Bwana asifiwe. Biblia inasema waje kutabiri mume wako mambo ambayo Kuna tunaendelea. Soma hiyo alafu wachia hapo tuende ingine.
18. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Unaona wanawake wamekosa kuwa na hekima na utaratibu, wanataka kutumia madawa. Wanataka kutumia madawa ili wapendwe. Lakini Biblia inakwambia ole wako, ambayo wewe saa hii umeshindwa kuwa na upendo, umeshindwa kufuata utaratibu wa mama, unataka kutumia madawa. Madawa ukipatia bwana yako, wakati itaisha mtawachana. Na ukimpea upendo na Mungu awe amepatanisha wewe na yeye, utaishi na yeye miaka yote. Kwa hivyo ni vizuri uishi na yeye kupitia kwa upendo kuliko kutumia mairisi. Wale ambao wameshona mairisi imejaa kwa nyumba zao, kwa miili zao, leo tunataka kutubu hapa, irisi ikatike, ianguke chini, uweze kuitia upendo wa ukweli. Endelea.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
So unaona wanajifanya, wanajipamba. Lakini kule kujipamba, kumbe wanajipamba kuwinda roho za wanaume wengine. Hawajipambi kwa sababu ya maisha yao mazuri ama kwa sababu ya nyumba zao. Mtu kama huyo, kama uko hapa, Roho wa Mungu anasema jipambe kwa ajili ya kufurahisha Mungu na mume wako. Sio kufurahia mume wa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Sio yule mume ambaye mnafanya naye kazini ndio unajipamba, unajiangalia kwa kioo, unaenda kujipamba kwa sababu yake. Biblia inasema ni makosa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea up na hiyo.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Basi, wajia hapo, Mungu amana bariki maandiko. Unaweza pata mama mmoja lakini amezaa na wanaume wanne watoto. Wanasema utawinda roho za watu wangu mpaka lini? Sawa sawa. Utawinda roho za watu wangu mpaka lini? Wewe mama mmoja uko na mtoto kule Bunyore. Ukatoka, huyo mwanaume ni mbaya, umezaa mtoto mwingine wapi? Hapa. Umetoka tena umeenda kwingine, wewe mmoja. Hizo roho kama ni nne ziko na shida. Shida ambayo wako nayo ni gani? Wewe vile uliweka hapo mtoto, unajua kitu ambayo nimeona ama najua. Wanaume huwa wanatetea watoto wenye hawana mama kuliko watoto wenye mama hapo. Na hiyo kutetea huwa inaleta chuki katika familia. Kwa sababu mama anaanza kuona kama unapenda huyo mtoto kuliko yeye, na inaanza kuleta vikwazo. Sasa unawinda roho za hao watu mpaka lini? Bwana asifiwe. Utawinda ama utabadilika leo? Hata ukisema utabadilika, lazima tu utabadilika. Sababu kubadilika ndio dawa. Usipobadilika utaendelea kuwa na maumivu. Tuendelee kuwa na maumivu ama tubadilike tukuwe na amani? Tunaenda kitabu cha pili. Nimekwambia mimi nitafundisha tu mambo ya ndoa. Kitabu cha pili. Kwenye kulala mama, kuna wamama wale ambao wako na heshima na kuna wamama wana heshima. Kitabu cha Danieli 12. Hii imeshika wazee na wamama. Hii mafundisho nafundisha watu wangapi? Sifundii mtu mmoja. Danieli, kama umepata sio tungoje mmoja. Tunasimama 12 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia penyewe nasoma kwa uwezo wa Bwana. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Si unaona wanasema kwamba kuna wakati ambayo taabu itakuja kwa maisha ya mwanadamu. Ile taabu hajawahi ona na hajawahi pitia. Na kama wewe mama unajua taabu ilikupata wakati ulioleka, ndio ulianza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Wakati ulikuwa kwenu ulikuwa tu unakula, unaoka, unaenda kufanya nini, lakini ulipooleka ukaonekana sasa umeshikwa mateka. Bwana asifiwe. Taabu ya kwanza ukapata mimba. Haleluya. Unaanza kutapika, kukula mchanga kama nyoka nini, ukapata taabu. Bwana asifiwe. Ile taabu ni ile ambayo hujawahi pata, lakini ulipata wakati uliamua kuoleka.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Basi Mungu abariki maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema katika hao walalao katika mavumbi wakitubu wakilia, kuna wengine wataamuka wafanikiwe katika maombi yao, na kuna wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Kudharauliwa kwako ni wewe umeoleka na ukakosa kuwa na utaratibu na akili na hekima ya kulinda nyumba yako. Sasa wewe kazi yako tu ni kupiga kelele, hata unaweza toa siri ya ndani ya nyumba yako unaanza kutangazia watu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo ingine ya nyumba yako haitakikani mtu yoyote kujua. Ambia mwenzako wewe. Haleluya. Wazee mko na tabia mbaya, wamama mko, kuna mambo ambayo itakikani mtu mwingine kujua, yako wewe na mume wako na nani, sababu ni mambo ya aibu, na wakati unaitoa inafanya hata wewe unadharauliwa. Hawatadharau tu mzee, watakudharau hata wewe. Wanasema unajua huyu mama ndio bwana yake anafanyanga hivi na hivi. Sasa utakuwa umepata sifa ama aibu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kuanzia leo utanyamaza nayo. Mtu mwenye unaweza ambia tu ni pastor. Unajua kuna mtu alisema hapa mambo mpaka nilishindwa kuongea, nikawaambia tu tokeni kwa hii kanisa. Na tena walikuwa watumishi wakaenda. Yaani hiyo mambo niliangalia nikaona nikisema ati naenda kufanya guiding na counseling pale, mtu mmoja ataenda kujiua. Kwa sababu ananiambia mambo ambayo mimi nashangaa. Hiyo inaweza kuwa namna gani? Bwana asifiwe. Inafaa kila mtu ujue, hata kama umeona mke wako hako na tabia fulani na hiyo tabia haikupendezi, ambia pastor. Usiende kuambia jirani ama ndugu yako ama dada yako. Tena wewe mama, ukiona bwana yako ako na tabia ambayo haikufurahishi, wacha kulialia ukiambia watu. E Bwana, ambia pastor, mkae chini, mfunge, muombe kwa hilo jambo, na Mungu atabadilisha huyo mzee, Mungu atabadilisha huyo mama. Lakini ukienda kutangaza unaharibu na unaleta aibu. Unajua kuna mambo ambayo unaweza ongea na hiyo mambo itafanya sasa wewe watu wanaanza tena kukutusi. Unaona huyo mama ndiye anasemanga saa yote bwana yake. Lano wote ndaishi. Hata ukifanya watu wanakujua tu uko na tabia mbaya. Wanakujua. Haleluya. Tena wakikuona ukikuja anasema jana na huyo huyo ndiye anapenda tu kuongea mambo ya nyumba yake. Wacha tu vile anakuja utaona. Luingira wote. Babola bajako kutuna na. Alafu mwenyewe una Haleluya. Na hiyo maneno najua mtu anatokanga na akiwa mdogo, tabia ya kuanza tu ni ngozi yako, na anaanza anakuwa tu hivyo. Ukiona katoto kama ako chapa, maana kataleta shida sana. Haleluya. Lakini wewe ni mtu mzima, unataka tukuchapa ama usikie injili na ubadilike? Haleluya. Yaani mambo ambayo nakwambia usiseme, sitaki kutaja maana hapa tumechanganyikana. Unaijua. Kuna mambo ingine hata yaani unavumilia ili uitwe bibi ya fulani. Unajua tena kuoleka hapa, unaoleka hapa, we mwenyewe ndio unajiaibisha. Kila mama ambaye amekaa kwa ndoa miaka zaidi ya miaka 5, huyo ni mama ambaye anatakana apewe max. Hakuna ndoa mzuri na hakuna ndoa mbaya. Ndoa mzuri ni wewe, ndoa mbaya ni wewe. Ama unafikiriaje? Haleluya. Unajua mwanaume hawezi kujenga boma, wenye wanajenga ni wamama. Ukiambia mzee tufanye hivi, si wewe ndio umejenga, umempea ushauri. Na wazee wengine ni wakali, wataki hiyo ushauri. Wewe endelea kumwombea na kumwambia. Bwana asifiwe. Lakini kutoa mambo ya nyumba yako nje na hatari. Sasa wenyewe wako huwa kama kana. Haleluya. Wacha tu nishike ulimi watoto wako. Tuende kitabu kingine. Tunaenda kitabu cha Ruth 2 mstari tunaanzia 12. Unyola za Yesu Yesu.
No single, si ati mtu mmoja. Ndio tuende haraka haraka. Ruth mstari wa kwanza hujapata. Soma.
Bwana akaujaza na kazi hiyo yako, nawe upewe thawabu kamili ya Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako.
Unaona, aliburudishwa moyo kwa sababu alifanya nini? Alifanya mema na akapata kibali. Unaweza pata kibali kwa mume wako, kwa mkubwa wako wa kazi, kwa mkubwa wako wa kanisa, kulingana na matendo yako. Bwana asifiwe. Matendo yako ndio itafanya wewe upate kibali. Na matendo yako kama ni mbaya, hakuna vile unaweza pata kibali. Tena wewe kama unataka kuwa na majivuno, kuna kitu ambacho kitakushusha. Mlalako, kwa mfano, unaona katoto kasichana kakiwa bado kako kasichana kanakaaje? Kanatembea, kanajiona. Lakini vijana nao ni wenu. Sawa? Anakatai mtu anaweka mimba kameshaisha. Kamefanya nini? Amekamaliza dakika. Sasa hata wewe kuna mambo ambayo inafaa ujichunge nayo, isije ikakumaliza kama mama ama kama mzee. Bwana asifiwe. Usipojichunga na kukaa katika utakatifu na kujiheshimu kama Mkristo, kujiheshimu kama baba, kujiheshimu kama mama, utajikuta umeingia kwa mambo ya aibu, na hiyo mambo inakushusha, hautakuwa na kibali. Sawa sawa. Hata kama si kanisa, tukirudi kifamilia, tunaweza kuwa na kama mlugha wanahitaji sherehe. Sawa sawa. Sherehe tukiwa nayo kwa boma ya familia, nani mwenye wanaambianga apike? Nani? Kila mtu. Kila mtu kwa hiyo boma, mwanamke yoyote anaweza pika. Mama ambaye alioleka na akakaa pale, hajawahi enda nje ya ndoa, hajawahi fanya nini, ndio wanachakuanga kwa boma, yeye ndiye anapika, sababu anamwamini kwa hiyo familia. Na watu wote wamemwamini ni mama mzuri. Bwana asifiwe. Sasa wewe kwa familia yako unaweza pika hiyo? Unaweza chakuliwa kupika? Kweli? Kweli kweli kweli. Haleluya. Sasa sisi hata hapa katika kanisa kuna watu tunaangalia. Tunaona huyu mshiriki, huyu wacha tuendelee kumuombea. Huyu naye hatutakuwa na yeye, tutakuwa na yeye miaka kidogo, atafanya nini? Kwa sababu tu tunakuangalia tu mwenendo wako, kutamka kwako, matendo yako, vile uko tu, na tunakujua wewe hapana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba tutaamka na aibu ama tutarudi kwa hii kitabu cha Ruth tupate kibali. Wangapi wanataka kupata kibali kwa Bwana? Ukipata kibali, maombi yako itafika. Tunataka tujue kwamba wewe mama ama wewe mzee, watoto wako hata wakisoma wanafika mahali wanakuwa walevi. Haleluya. Wawezi kufanikiwa katika njia zako, maana wewe pia ni mchawi, uliroga watoto wa wenzako, hukutaka wasome. Na wewe pia hiyo laana ikakuja ikaleta shida katika boma lako, pia wewe imekupata. Sasa tukiokoka tunatubu vitu kama hizo ili tuweze kuwa watoto wa mama ambao tutapata kibali, na wa mama ambao tutafanikiwa, wazee ambao tutalinda boma zetu vizuri. Sawa sawa. Unajua kazi ya mama iko, kazi ya mzee iko. Kama wewe ni mzee na umewacha kazi yako, aibu kwako. Kama wewe ni mama na umewacha kazi yako, aibu kwako. Bwana asifiwe. Unajua kuna wazee wajui kazi yao. Ni inafaa mtengenezewe semina na mwambiwe bila hawa watoto mjue. Kuna wamama wajui kazi yao. Lazima waambiwe wajue kazi yao. Pana ingilia kazi ya mwingine. Haleluya. Wewe kuenda kuangalia mzee ameenda kuoka na kuenda kuchukua longi kuangalia kwa mfuko ni kazi yako. Hiyo ni kazi yako. Wewe unangoja tu akienda kwa babu, umeshaenda kwa mfuko, umeangalia vitu zenye ziko umerudisha tena. Kichwa yako ni mzuri. Mpaka umefanya mzee akienda Shikira nolola siku hizi wamama wamebarikiwa. Hey, hata niliwaambia jana wakuweko na biashara bana, kaa tu. Sukari imeisha. Maziwa imeisha. Yaani ulumlemu. Wewe ni kiwete. Wewe ni kiwete. Haleluya. Ndio unaona wanaume wengine waliumbwa na roho mbaya ya hasira. Sukari imeisha, magari imeisha, bebe wako kama wimbo. Yaani unaimbianga bwana yako kitu kimoja. Hakuna siku unamwambia leo sukari na kesho umwambie kitu ingine. Wamenya niwaambie sukari imeisha, nini imeisha, nini imeisha, nini. Hata vitu zingine huwezi nunua. Hata wamama wengine sasa hivi bado wanaomba chumvi. Niliona mwingine bado anangoja aletewe makaa. Kama hajaletewa makaa nasema hakuna kukula, sina makaa. Bwana asifiwe. Sasa wewe kuletewa makaa ndio umeharibika kiasi, yani kichwa yako. Sijui mama ndiye alikulea ama ulilelewa wapi. Wale mama alilea mkono. Wacha kusengenya huko nyuma. Pepo toka.
La masengenyo.
Mtu ambaye alilelewa na mama, inua mkono. Inafaa uwe na hekima ya hali ya juu. Bwana asifiwe. Wale mwenye walimlea na nyanya. Inua, wewe ndio tutaombea sana Maria. Inua. Haleluya. Mtoto mwenye amelelewa na nyanya na mwenye amelelewa na mama na baba kuna tofauti. Wa mama na baba alichapwa viboko mpaka akajua. Wa nyanya ni kutsula tsula tu kitu kidogo. Na ukioa bibi kama huyo atakusaidia nini? Wala wa kutsula tsula mkono. Mkono. Haya. Tunaendelea. Mimi natakanga tu hivyo alafu tumalizane. Sitaki kuweka kwa roho yangu. Tumalizane.
Ingawa mimi si kama mojawapo ya wajakazi wako. Tena wakati wa chakula huyo Boaz akamwambia, karibu kwetu ule katika mkate wetu, na ulichovye tonge lako katika sipi yetu.
Sasa hii kitabu tunataka tuendelee, utaendelea kusoma nyumbani. Inasema ya kwamba mwanamke mzuri akioleka ni mara moja. Wale ambao walioleka na bahati mbaya wakatoka pale, ulienda tulia pale. Bwana asifiwe. Hata upitie makali, tulia pale. Maana walikuwa wawili. Mnawajua, mnajua nani? Ruth na nani? Bwana asifiwe. Huyu alisema mimi vile nilikuwa nimeoleka, hata kama kijana mwenye nimeoleka amekufa sitoki. Lakini ukisoma hiyo maandiko utakuta wanaume ni kama fisi. Wanaume ni kama fisi. Haleluya. Maana ilifika huko mbele huyo mwanamke, wanaume, mama anasema wewe utoka hapo. Na kuvyala mwanaume anasema si uwache tu atoke. Kumbe huko mbele itakuja kumletea nini? Ama mjasoma hii kitabu? Bwana asifiwe. Siku moja alikuwa amelala akajikuta huyo bibi mkweo ameenda kwa blanketi yake amejifunika pale. Kwa hivyo mambo ambayo unajua tu inafaa utatue, tatua, waja kuficha, tatua. Ukificha itakuja kuletea shida huko. Kwa hivyo kabla ufikie hiyo mabaya, tatua leo. Haleluya. Sasa huyo mwanamume akashindwa. Hey, unaona mkwe na amekujaje kwa matandiko yako? Na mama si alikuwa anasema, mama anaitwa Naomi. Alikuwa anasema enda, na yeye amsaidii kusema enda. Sasa mwenye alisema enda akakuwa adui, mwenye alinyamaza akajikuta kwa majaribu. Kwa hivyo wanaume wako na majaribu sana. Haleluya. Pia kuna kitabu kingine hapa, mwanaume mmoja mtoto yake alikuwa ameoa msichana. Na huyo msichana akaenda. Vile alienda huyo mwanaume alikuwa anatembea akakuta amekipamba, amekipamba na amekifunika. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Alikuwa amejifunika, amejifunika, amekaa kwa barabara. Sijui hiyo wakati wanawake walikuwa wanakaa kwa barabara. Tena akachukua mkufu yake akavalisha huyo baba mkwe. Akamchukua. Baadaye vile alimpeleka nyumbani ndio akatoa hizo vitu, ikaonekana kwamba kumbe ni yule mwenye alikuwa msichana mwenye alikuwa ameoleka kwa kijana yao. Olala, mambo Yenye mnaficha itakuja kuwaletea shida. Bwana asifiwe. Hata kama wewe unalala sina haja, mimi nimalize kazi yangu niende nyumbani. Wewe lala. Kama unataka shuka tukuje tukufunike pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Ilikuwa aibu ama ilikuwa furaha? Kwa hivyo wanaume inabidi tukuwe makini sana na mambo yenye tunafanya. Kila mwanaume kuwa makini na ukuwe fahamu. Wacha kufanya fanya tu vitu ati kwa sababu ya tamaa. Ambia Mungu akuondolee tamaa ya mwili. Haleluya. Ukiona mpumbavu mwingine mhubiri anasema ya kwamba hatuokoki inaanzia hapa kwenda huko. Hapana, shetani ashinde. Okoka mwili yako yote. Ndio utakuwa Mkristo ambaye unapendeza Mungu. Haleluya. Unaona hii maneno inaleta aibu aibu ndogo ndogo. Mbona huyo mtoto wake tu aende awekwe hospitali. Usae tu uache huko. Mlalamu kwa lamle. Kemeoniswa badilika kuwa sawa sawa. Kabla haijatupata. Maana naongea tu na mtu ananiangalia hataki kusikia. Haya, kama mnasikia wacha tuendelee. Tunaenda kitabu kingine. Kila kitabu naongea mambo mawili natoka, matatu manne natoka. Tunaenda kitabu ya Mithali. Sawa sawa. Fungua kitabu ya Mithali 19. Tunasoma tu mstari mmoja wa 8. Hapo. Alafu mwingine naye kama huyu anasoma, mwingine naye tafuta kitabu ambacho kinaitwa Sefania. Sefania 1 mstari wa 7.
Mithali 19 mstari wa 8. Soma kwa uwezo wa Bwana. Apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema.
Apendaye nafsi yake atashika mafundisho, na akishika mafundisho atapata hekima, na akipata hekima nafsi yake itakuwa sawa. Unaona kama mtu amekosa vile anajifanya fanya, ama hujaona hata katoto kakikosa kanakuja kanajificha wapi? Ndio utapita ukute kako huko kaambie mbona umejificha? Ndio ukaite, si ndio? Hata nyinyi mnafanya hivyo kwa Mungu wenu. Wakati mnatenda dhambi, mnaanza kujipiga kuja kanisani, mnaanza kujipiga kwa maombi, mnaanza kujipiga mkiona bishop mnatoroka. Bwana asifiwe sana. Lakini tunataka leo tupate hekima na ufahamu. Na hiyo hekima na ufahamu ni kuamua kusema mambo yetu ambayo tulifika miaka mingi. Leo tufungue midomo yetu na roho zetu, tuweke hiyo maneno wazi ili tuweze kusamehewa na tubadilike, tuchukue hatua mpya. Haleluya! Shetani toka! Hatuendelee hapo.
Sefania 1 mstari wa 7 inasema, nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana i karibu, kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake.
Na yani kuna watu wanapenda kupika pika mdomo. Yani asipoongea kwa mwingine hawezi lala. Asiposengenya jirani yake ana amani. Hata kuna watu wengine wako na makampuni ama wako na biashara, lakini wafanyakazi wa pale utakuta sasa mama akienda anasengenya mzee wake na wafanyakazi, ama mzee naye anaongea mambo ya nyumbani kwa kazi. Hiyo ni makosa. Haleluya. Weka X. Mambo ya nyumbani pana peleka kanisani, pana peleka kwa kazi. Maliza nyumbani, kuna mambo rutoko rutoko ambao unafaa kumaliza. Halafu ukue tu mtu sawa sawa. Sasa hapo wanasema kwamba tusiwe watu wa kupayuka payuka na kuongea mambo ambayo hakuna. Jana niliwaambia mtu mbaya hawezi kosa kwa hii kanisa. Kila kanisa, kila familia, kila kampuni kuna mtu mmoja tu wa kusumbua. Na akitunga maneno siku anawekanga sukari. Hiyo maneno inakuwa tamu na inashika kwa kasi. Bwana asifiwe. Huyo mtu hata hapa hapo wa kutunga tu maneno ya uongo na kuongea kuhusu kanisa hawezi kosa. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuongea kwa pastor hawezi kosa. Wa kuongea kwa nyumba ya mama kanisa hawezi kosa. Haleluya. Mimi ni mama, niko na miaka yangu, saa hii niko Na 56. Niko karibu kufikia miaka 60 vile niko hivi. Si ndio? Unaniambia nichunge mtoto wangu wa miaka 30, nitamchunga namna gani? Kazi yangu ni kumwombea na kumfundisha. Asikie amani kwake, akose shida kwake. Lakini hiyo haiwezi nizuia kutumikia Mungu. Hey, hadi mpaka vile mtoto wangu atawacha pombe ndio nikuje kuwa pastor. Kweli? Bwana asifiwe. Na maneno kwa mdomo kwa washiriki inatokanga wapi? Yaani mko na maneno mengi, halafu imewazuia kupokea baraka. Najua ukiwa mtu wa maneno mengi inazuia wewe huwezi barikiwa. Ukiwa mtulivu unapokea baraka zako kwa njia mzuri. Kwa hivyo tuache maneno mengi, vile Sefania anasema tubadilike katika jina la Yesu. Hey. Tunaenda kitabu Kumbukumbu la Torati. Alafu tutaenda ya kuhubiri ya mwisho kabisa nikimalizia ya Joshua. Kumbukumbu umepata? Kumbukumbu la Torati 19. Tunasoma tu mstari mmoja. Alafu sasa tunaenda kitabu cha Joshua na tunahubiri pale, tutakuwa tumemaliza mafundisho yetu ya siku ya leo.
Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa kwanza. Bwana Mungu wako atakapoyakatilia mbali hayo mataifa yenye nchi akupayo Bwana Mungu wako, nawe utawafuata na kukaa katika miji yao na katika nyumba zao.
Si unaona Mungu anafika mahali atakukataa kwa matendo yako ambayo unatenda. Sasa kabla Mungu hajakukataa, umeletwa kanisani ufundishwe ili uweze kubadilisha nia yako, Mungu akaweze kuendelea kudumu na kukaa katika maisha yako. Kwa sababu Mungu akitoka akuache, hautaenda vizuri. Na watu ambao wanakufa hata kama hawajaokoka wanarudi kuwa mapepo kwa watoto wao. Wanarudi hata kusumbua makanisa. Maana wanafukuzwa kule mbinguni, rudi uombe msamaha. Bwana asifiwe sana. Sasa ni vizuri kuangalia kama wewe Mkristo ambao uko kanisani, ni kitu gani ambacho kinanifanya kama mama, kama mzee, nikose kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu? Mungu anaponiangalia anaona utukufu ama anaona aibu? Anaona nimeokoka ama sijaokoka? Sasa tunataka tujue ya kwamba mama ni msingi wa boma, maana uko na kazi mingi ambayo umepatiwa katika hiyo familia. Haleluya. Kupika chakula ni nani? Kufua nguo ya mzee, kupika pasi, kukuja, kumpangia pale akitaka kutoka. Tena atakwambia tunataka, sababu anajua hiyo si kazi yake, umpe, si ndio? Bwana asifiwe. Uenda matano tukuzaa kama ni operation. Wewe umeonako mzazi hata kupasuliwa atolewe mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama uko na majukumu, na hiyo majukumu inafaa uitunze kwa furaha, uitunze kwa amani. Kuna wamama wengine anakaa kwa ndoa kama alilazimishwa kwa hiyo ndoa. Kaa kwa ndoa kama mwenyewe ulikubali ukaenda kwa ndoa. Hakuna mwenye alikulazimisha kwenda. Alafu kuna wazee wengine anakaa na wamama, alafu wanatembea huko nje wakiona wanawake wazuri wanaanza kufananisha. Anasema, ningetulia kidogo si ningeoa huyu kuliko ule ambao ako nyumbani. Wewe huyo yeye ako na mwenyewe, na wewe ile wakati ulioa ndio ilikuwa wakati wako, na yule mwenye ulioa ndio Mungu alikupea. Ukitunza pia yeye ako smart. Na kuna wengine na hata wako na mafuta mazuri, wako na nguo, hata kujipaka ni shida. Kuvaa nguo hiyo ni shida. Bwana asifiwe. Akienda kununua nguo ananunua nguo kama ameomba jirani. Akivaa ni kama alio nunua nguo uvaa itoshe kwa mwili. Kaa msafi kila wakati. Hata ukijenga kama mmekaa na mzee mdomo inanuka. Hata mzee wengine hawataki kusukua tena meno. Kaa tu kama mama, kila kitu kuwa safi na utapendeka na utakuwa sawa kuliko kusukumwa sukuma kama ulilazimishwa kwa ndoa. Bwana asifiwe. Wamama wazuri ni wale ambao wanafikiria. Mama ambaye anafikiria hapa ni nani abebe mkono? Mama ambaye anafikiria ako wapi?
Haleluya. Si unaona kuna kanisa mzima. Mama ambaye anafikiria vile boma lake litakuwa smart. Aangalii mambo sana. Oh. Anaangalia vile anaweza kuwako na kang'ombe kake hapa kunywa maziwa. Bwana asifiwe. Yaani mama lazima uweke kufikiria. Maana niliwaambia jana sisi wamama waliambiwa ni wasaidizi. Sasa msaidizi yani mfanyakazi na mwenye na tajiri, nani anafanya kazi mingi? Sasa wewe uliitwa msaidizi. Kwa hivyo wewe kazi yako ni mingi na bwana yako ni boss. Boss kazi yake ni kukuja kuangalia kazi na kuleta chakula na kuleta mavazi mazuri. Haleluya. Lakini kama wewe umejiweka boss na uleti chochote, hata utakuwa boss gani? Haleluya. Tangu ununulie bibi yako nguo ni miaka ngapi? Tangu tu uende tu na ununue nguo na uletee bibi yako, mwambie jipimeko hii nguo. Mama fulani, jipime hii nguo. Wewe ukiangalia mzee mwenye uko hapa ni miaka ngapi? Yenye imepita. Haleluya. Wala hata wamesahau miaka yenye walinunua. Mkono tu, usiogope. Mungu anakuona. Mkono. Haleluya. Unajua kama wewe ni bosi na majukumu yako imekushinda, tunakunyang'anya hiyo chini. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni lazima upende huyu mama. Unajua mama ni watu hatari. Usipompenda atakusumbua. Mmesikia kama mama mwingine amechukua dawa apatie bwana yake ampende, bwana yake akakuwa nyoka. Wangapi walisikia? Kwa sababu unamtusi, unampiga, umsaidii, umpendi. Sasa anatanganywa na watu. Ukimpenda hata mtu akimwambia anasema hapana, kwangu mimi niko sawa. Hiyo dawa sitaki. Lakini wewe unamtesa mpaka shetani anamtumikia vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wazee tuna majukumu yetu, wamama kuna majukumu yetu. Unajua kuna wazee wako na akaunti na hata bibi hajui. Nofwa. Hiyo pesa itaenda hivyo. Haleluya. Hiyo vitu zako zenye umefika zitaenda hivyo. Kama ulizaa watoto na umefika mama watakuja kwa matanga, atasema hawajui. Na itasumbua. Sasa turekebishe maneno. Turekebishe mapema. Haleluya. Kila kitu yetu tuweke wazi. Tusiwe na upingamizi katika maisha yetu kule penye tunaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna muda alikuwa anapenda kuhesabu hivi pesa kwa mfuko hapo. Ikaanguka kwa juu. Kwa juu utatoka. Hesabu tu kwa meza pesa yako. Kwa hapo ni kwako. Nyumba ni yako. Haleluya. Mama hawezi kukunyang'anya. Ukimpea atasema asante, usimpea atasema asante. Kwa hivyo wamama mmepotea kwa sababu ya kuwa wa kuongea sana. Wale wanaongea sana, punguza mtoto. Tena jana tulijivunia tukaona kwamba tajiri hapo na marafiki wengi. Maskini marafiki wake ni wachache. Watu wengine wanakuja tu kwako kukuenjoy. Bora tu wapate hapo sukari ama wapate vile unafikiria. Hakuna, wana haja na wewe. Kwa hivyo maneno yetu tutafanya nini? Haleluya. Tutanyamaza nayo na tuombe Mungu atusaidie. Sawa sawa. Kama bwana yangu amelema mkono, nimesoma maandiko asubuhi ikasema mkono ya mtu ilitolewa, akaomba sana ndio ikarudishwa. Si wanasema huyo ni bibi ya yule mzee mwenye anakuanga hana mkono. Ama wewe ndio unatusiwa, si ndio? Haleluya. Huyo mzee ukimchafua wewe ndio watu watatusi. Watasema huyo ndio huyo ndio bwana ya fulani mwenye anapenda wanawake wengi. Ako na wanawake wengi. Haleluya. Msasa fulani alienda kuoleka kwa huyu mtu kwa nini? Alienda kuwa mke namba 5. Tena wanawake kama uko nao punguza wapaki wale unaweza tunza. Usiongeze tena. Na kuna akili ya watu, wanaume fulani, akili yao Mungu aliumba ya mwanamke. Kuna mshiriki juzi alinifurahia alisema mimi akili yangu Bishop ni ya mwanamke. Wacha kujiweka kwa kitu yenye uwezi kwa sababu umeona watu wanafanya. Wewe Bwana asifiwe. Usifanye kitu kwa sababu watu wanafanya. Fanya kitu kwa sababu unaweza kufanya. Hata sheria ya Kenya inasema usioe wanawake wengi kama hautawatunza. Haleluya. Kama ni sukari kilo kilo wanawake watano, wewe saa hii sukari kilo ni 200, saa hii 40. Wewe utatoanga wapi? Haleluya. Haleluya. Nguo naye saa hii imeenda kabisa. Mtu tu ndiye avae nguo mzuri na elfu ngapi? Sasa wanawake wanne na 20,000 ndio ununue nguo. Sababu ni lazima ununue nyumba zote. Usijiweke kwa maneno yenye itakusumbua. Ambia mwenzako kuanzia leo wacha. Haleluya. Shetani toka. Basi tunaenda kitabu cha Yoshua. Najua mmekasirika. Endelea. Tuende Joshua, ndio kitabu cha mwisho 23. 23 umepata? Mstari wa 23 mstari wa kwanza. Tunataka kusoma kuhusu kubarikiwa na tunamalizia pale. 23 kuanzia mstari wa kwanza. Endelea.
Kitabu cha Joshua 23 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote,
Yaani kuna kila mtu kwa maisha yake huwezi pata raha hivi hivi. Lazima upigane vita. Baada ya kupigana vita ndio utafika kwa raha. Na kuna vita tofauti katika maisha ya mwanadamu. Pengine ulizaliwa katika laana, yaani damu ya ukoo wenu ni ya umaskini. Utapigana vita kwa kufunga na kutubu na kuomba ili uweze kutolewa pale ndio uweze kufunguliwa. Bwana anasema akija kutoa katika hiyo laana na amekupigania, usimsahau. Najua sisi tunapenda kusahau. Bwana asifiwe. Saa ile tunapigana tunalianga sana mpaka hata tunaweza kipaka matope. Saa ile tunafanikiwa tunasahau. Biblia inasema usijaribu kusahau. Endelea.
naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee, nami nimekuendelea sana katika miaka yangu, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu.
Yeah. Sasa unaona wewe ukiwa kama hapa uko mzee, siku gani wewe unaita watoto wako wote, unakaa nao kwa meza na unawaambia nyinyi ni watoto wangu, mkae hivi, mkae hivi, mkae hivi. Wewe watoto wako wengine wako wapi? Wengine hata hujawahi waweka pamoja. Umepanda kitu kibaya katika familia yako. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu itaendelea kuharibu familia yako, haitakuwa na msimamo. Maana Yoshua anatuambia aliwaita wote, akakaa, akawaambia miaka yangu inaendelea. Ninataka mjue ya kwamba Mungu alitupigania, akatutoa katika nchi ya Misri, akatuleta mahali hapa. Mkae hivi, mkae hivi. Wewe haufunii watoto wako. Bwana asifiwe sana. Kama ni wawili hujawahi ita uweke pamoja uwapatie masharti. Unajua wewe ndio kupeana nini? Mwelekeo. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Mtakaa hivi, mtakaa hivi. Haujawahi peana. Kila mtu atajiongoza. Na wakijiongoza hivyo hauna msingi na familia yako. Bwana asifiwe. Ama mjaonaka mtu akikufa na anakaa mochari hata mwaka. Watu wanabishania. Unajua usipofanya hivyo hata mtoto mwenye ulizaa nje atakuja kubeba wewe kupeleke wapi? Moja, utakaa huko. Akisema huyu hawezi sikwa mpaka kitu fulani kifanyike. Na serikali sheria itamsikia tu. Bwana asifiwe. Tengeneza mambo yako kutoka leo, ukitoka hapa. Uiweke wazi. Haleluya. Endelea.
Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Tazama, nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki, yawe urithi kwa kabila zenu.
Basi unaona aliwaambia Mungu wenu amewapigania. Na nimekawa kila mtu urithi.
Sisi vile tuko hapa, kila mtu ako na urithi yenye Mungu alimpea. Kuna wenye wanafanya biashara, kuna wenye wameandikwa, kuna wenye wako na makampuni, kuna wenye wako na WhatsApp, kuna wenye wako na mtoto mmoja, kuna wale wako na watoto wengi, kuna wale hata wana mtoto. Yaani Mungu amepea kila mtu urithi wake. Bwana asifiwe sana. Na vile alikupea, anasema ya kwamba kumbuka Mungu alikutoa wapi ndio ukafika penye huko. Alikupigania kiasi gani? Mbona unasahau madhabahu yake? Mbona unasahau neno la Bwana? Mbona unasahau kanisa? Mbona unasahau uliombewa? Hebu rudia na kukumbuka kwamba Mungu ulinitoa wapi? Kama si wewe singefika hapa. Kwa hivyo nitakutukuza siku zangu zote. Usigeuke kushoto wala kulia, kuwa faa. Simama imara. Hata watu wakucheke, wachana nao. Unajua kitu gani unatafuta mahali hapa. Hata waongee mambo kinyume, wewe hiyo ni yao. Wewe endelea kumngoja Bwana ili Mungu akutendee na kuonekanie katika maisha yako. Unajua kuna kitu utafanya kizuri katika hii ulimwengu, watu hawaje kucomplain. Ufanye vizuri watasema, ufanye vibaya watasema. Kwa hivyo kuwa na msimamo mzuri, ufanye mambo mazuri ambayo itakujenga imani yako na kukusaidia. Bwana asifiwe. Na msingi wa maana inatakana tuwe na upendo. Mtu ambaye anapenda mtu ako na wasiwasi naye. Kama mimi napenda mzee wangu, akisema anaenda semina, mimi najua ameenda nini? Semina. Lakini wewe utawashwa washwa, halo, halo, umefika, unaendeleaje? Uko kwa semina? Hata wanashinda, hata mpaka kama akili yake ilikuwa sawa inaanza kuwa na wasiwasi. Shetani ashindwe. Ashindwe. Hapo ama yupo. Sasa hiyo ni nini? Wewe ni mtoto ama ni mtu mzima? Ulioleka kama hujakuwa, kama hujakoma. Haleluya. Haleluya. Sasa kama mimi ni mwanaume, huyu jamaa nakutana na huyu na Bwana asifiwe. Kanisani mnaendeleaje? Kanisa Jumapili sikuwa, kanisa liko sawa. Haya. Wewe bwana yako saa hii na fulani. Nimewapata mimi. Mimi mwenyewe nimewapata. Alafu kitu imekuja inaitwa nini? Simu. Vile unasalamia hivyo na muda anafanya. Sawa. Ukitaka kujua ni ukweli, kuja tu uone. Kuja tu ukae nikuonyeshe. Anakuonyesha kwani unaona wanafanya nini? Wanaongea. Sudani. Haya, kichwa imeenda. Haleluya. Na hata hakuna kitu ilikuwa hapo. Ilikuwa tu habari mzuri, kanisani inaendelea hivyo tu. Lakini wewe utaweka mambo mengi mpaka utake hata kutoa manguo. Wina kubira bari umusaza ni omuchunge. Nani alikwambia mwanaume vile alikuoa umchunge? Alikupenda ndiye akakuchagua akakuleta wapi? Kwa mchunga wala mnya. Nanyi wanaume mlioa kama mjaridhika. Bwana asifiwe. Mbona hukufanya research yako ya kutosha uridhike ndio uoe? Haleluya. Wangapi wanapigiwa simu mpaka wanachanganyikiwa penye wameenda mkutano na wanawake wao?